Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu wa Bongo5 TV bana, tupo hospitali ya rufaa ya Temeke, sehemu ambayo ameletwa beki wa Simba Sports Club Inonga Baka Varane ambaye mara baada ya kupata injury katika mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union ambaye amechezewa alafu mbaya na Ija Uganda, mchezaji wa Coastal Union ambaye amepewa kadi nyekundu. Tupo na mratibu wa Simba, basi Ali aweze kutueleza hali ya mgonjwa na nini ambapo madaktari wamesema. Mambo vipi kiongozi?
Mambo safi, nashukuru.
Poleni kwanza.
Asante, shapoa.
Ndio, labda uwaeleze watazamaji hapa na wanamichezo Inonga Baka Varane anaendeleaje, lakini nini madaktari wamesema, shida imekuwa nini?
Kimsingi anaendelea vizuri, hilo ndio jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu wakati tumekuja hapa jeraha lilikuwa kubwa sana. Kama ulivyoona baada ya kutokea ile jeraha, kila mchezaji au kila mtu ambaye alikuwa yuko karibu pale uwanjani alikuwa akifika analia, kushika kichwa au kupigwa na tamaki na wengine kushindwa kuangalia, kiasi kwamba akishindwa kuimanage pale uwanjani. Tulivyochukua ambulance tufika hapa, tunashukuru Mungu tumepokelewa vizuri katika hospitali ya Temeke. Madaktari wajitahidi katika kipindi kifupi wakaweza kulidhibiti ile jeraha. Baada ya kulidhibiti ile jeraha kwa maana ya kushona pale sehemu alipoumia ikachanika sehemu kubwa sana.
Manake nikachanika kule.
Baada ya kudhibiti ile jeraha kwa maana ya kushona, sasa tukaingia kwenye vipimo kwa maana ya kuangalia kama kuna mvunjiko wa aina yoyote, kitaalamu wenyewe wanaita fracture. Lakini kikubwa na kizuri zaidi cha kumshukuru Mungu kwamba vipimo vya x-ray vimeonyesha kwamba jeraha limeishia kwenye ngozi, halikugusa kwenye mfupa, kwa hiyo hakukuwa na mvunjiko wa aina yoyote au fracture. Hilo ndo swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye sasa ameruhusiwa. Hivi unavyotuona sasa tuko njiani tunaondoka kwenda nyumbani, akiwa mimi pamoja na daktari wa timu anakwenda kuuguza jeraha.
Ni nyuzi ngapi labda hapo unaweza kutueleza?
Kimsingi sijahesabu nyuzi ngapi, nisiwe mwongo, lakini ni nyuzi nyingi, nyuzi nyingi.
Kwa mujibu wa daktari labda.
Sikumuuliza daktari na pale sikusongeza naye, lakini kwa naona nyuzi ni nyingi. Ninavyozungumza nyingi ina maana kuanzia 6 na kuendelea, nyuzi ni nyingi.
Ndio.
Yes.
Labda daktari amesema kipindi gani sasa jeraha hilo anaweza huku, manake mna michezo mingi ya kimataifa, labda anaweza akacheza labda hiyo ya mbeleni hapo, ama kwa muda gani litaka jeraha?
Kama nilivyozungumza awali kwamba tunachoshukuru kwamba jeraha alikugusa mfupa, kwa hiyo hakuna fracture. Kwa hiyo kimsingi kidonda kwa sisi ambao tunafanya kwenye michezo mara nyingi tunakutana na hizi habari. Kidonda kina kati ya siku 7 mpaka siku 14 mchezaji kupona. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inategemea na fitness yake yeye ikoje, ataingiaje, tafika hapo. Lakini kidonda control mpaka kufikia kupona ni kati ya siku 7 mpaka siku 14.
Nikushukuru sana kiongozi bwana.
Okay, asante sana.
Asante sana bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyo ni mratibu wa Simba Sports Club. Haya basi, hali akieleza kwamba beki Inonga Baka jeraha amechanika katika ugoko wake na amesema ameshonwa kwa idadi ya nyuzi nyingi kuanzia 6 mpaka 15 kama ulivyomsikia. Basi kutoka hapa Temeke, mimi ni Isaya Dede, nilikuwa na mwenzangu nyuma ya kamera Hamza Fumo. Alamsiki.